Nchi kama zetu hizi kwa kweli, ili tujiongoze vizuri, si kwa upendeleo, tunaitakiwa kuwa na katiba ya wananchi. Nadhani hiyo tulijaribu kuanzia awamu ya nne ya Rais Kikwete, ikaenda ikashindikana, mpaka amekuja Magufuli ikashindikana, mpaka imefika sasa mama. Kwa mama aliingiza kitu fulani, anasema ile
Maridhiano.
maridhiano. Ana R nne, mimi si mtaalamu sana, lakini kuna moja hiyo ya maridhiano. Hiyo ni muhimu sana, na ndiyo lililotokea kwenye ile katiba ya Wafaransa walipotoka, ilitokea kutokana na maridhiano. Mfalme aliyetawala ilibidi akubali, kwa sababu alipima kwamba pasipo kukubali Ufaransa zamani, sio leo Tanzania, zamani, yani ingekuwa katika kitu unaita vita vya ndani ya nchi. Sasa ile alipima kwamba nchi kuwa katika vita na jeshi linatakiwa yani kama ni vita viwe vimeingiliwa kutoka nje. Sasa ndani kwa ndani umo akapima sana, akaona afadhali yeye akubali tu kwa ile, na ikawa ni constitutional monarchy, kwamba wananchi pia wanahusika na wananchi ndio kupitia bunge ndio wanamsimika. Kwa hiyo ndivyo inavyotokea. Kwa hiyo hata sisi kwetu Tanzania tunafikiri itafika mahali. Nchi nyingi zinazozunguka zina katiba ya wananchi. Mimi sizungumzi siasa, lakini kuna mambo fulani ya haki ambayo yanapaswa yawekwe wazi wazi, na hasa sana sana ni ile haki za binadamu.
Kuna haki yoyote ambayo imekiukwa ndio maana unahisi kuna umuhimu wa hii katiba ya wananchi?
Kitu ambacho naweza kusema kwanza, hii historia ya katiba ya Tanzania ukiangalia tangu Mwingereza, nafikiri kwa kusoma soma, ilianza katiba ya kwanza kwa ajili ya nchi ya Tanganyika ambayo ilikuwa na mfumo wa ile, mimi sio mtaalamu, lakini wanaita Westminster. Kuna Westminster, Waingereza wanafahamu. Kwa hiyo unakuta kuna mambo fulani ambayo wanaweka ndio mpaka ikaitwa Westminster. Ilikuwa 1920. Katiba ya kwanza hapa nchini 1920. Alafu zikaanza kutengenezwa zingine baadaye mpaka ikafika moja, mpaka tukapata uhuru, ikatengenezwa katiba nyingine ambayo ilikuwa pia na mfumo huo huo, lakini baadaye ikatengenezwa baada ya mwaka mmoja tu ile ikatengenezwa katiba nyingine ya Navili Republic. Nikisoma sana kwa sababu bahati mbaya nakumbuka kwa mbali, lakini vitu kama hivyo viko. Alafu baadaye wakawa ikamfanya rais iwe na nchi iwe republic, ambayo sasa haikufuata mambo yale ya Westminster. Ndio ikaja hii ya 1977 ambayo ndio ina mara inabadilishwa mara 20, mara 23, si mara ngapi. Hayo mimi hayanihusu sana, lakini najua kitu hakiendi sawa, kwa sababu hii nyingine kuna pengine kitu kinafichwa, pengine hii nyingine kuna kitu hakuna sababu ya, kwa hiyo ndio hayo. Lakini ile katiba iliyo rahisi halisi inatakiwa ihusike na pande zote.
Wito wako kwa Watanzania sasa ni upi?
Ya wito wangu ni kwamba kuruhusu wale walio na madaraka. Si, mimi ni mchungaji, huwa tunamwomba Mungu, tunamlilia Mungu, tunapewa kuona vitu vingine ambavyo mtu mwingine hawezi akaona. Kwa hivyo vitu vingine kama huyu mfalme Louis wa 16, yeye aliona vitu fulani kwamba hii inaweza kuleta shida, ngoja kubali hii, kwa sababu kupingana na watu wa kawaida, kwa sababu utawala unatakiwa utoke kwa wananchi wa kawaida, ndio ambao wanaamua watawaliwe namna gani. Lakini wewe ukiamua watawale namna gani kwa kupitia kutisha au kwa namna yoyote, naamini haiwezi kujenga chochote cha maana. Sawa, kitakuwepo kwa nguvu zako, lakini wewe peke yako unakuwa huna nguvu, ili utatumia wengine, kwa mfano kama jeshi au polisi au chochote. Na sasa watu wanapokuja wamefikia kukata tamaa, ile watakuja tu, hiyo huwezi ukakwepa, watakuja tu, hata kama una nguvu sana.
Na ndio iliyotokea Ufaransa. Watu walikuwa na nguvu, na rais na aliyekuwa na tawala alikuwa na nguvu sana. Sasa huwezi ukaamua watu ambao wameamua, hata wakijua kwamba wako tayari kufa, hata yule mtu wa mwisho yuko tayari kufa, lakini bado anajaribu kurudisha kisasi. Anajua ninapokwenda kurudisha kisasi nitakufa, lakini bado anakuja. Sasa akifikia kama hapo, hiyo ni ngumu. Ngumu, kwa sababu kuna kisasi. Wafaransa walitumia neno kisasi kwa sababu ya kutokufuata au kutokutii mahitaji ya watu. Kwa sababu wanafika wamechoka, wanafika wamechoka, wanafika wamechoka. Yeah. Unaweza ukatengeneza namna yoyote ya udanganyifu kuwaridhisha watu, lakini inafika mahali hakuna namna. Hii naangalia kwa Wafaransa walivyofanya, sijajua kwa Watanzania na nchi zingine walivyofanya. Nchi zenye katiba nzuri, kwa mfano India ina katiba nzuri. Wala sisemi watengeneze, lakini ni vizuri rais wangu alione hilo kwamba wasipolitii, hii nasema kama mchungaji, kunakuwa na kisasi ambacho hawawezi kukwepa mtu.